Nipende kutoa pongezi na kwa Waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuweza kuandaa maonyesho haya na kuyaleta katika mkoa wa Tanga na wilaya ya Tanga. Nipende kuchukua nafasi hii kuwaalika wananchi wa Tanga, na ukitilia maanani kwamba Tanga hatuna chuo kikuu hata kimoja. Sasa ni bahati iliyoje ambayo tumeletewa maonyesho haya ambayo yameshirikisha vyuo vikuu vyote na taasisi mbalimbali za elimu za ubunifu, ambao ni waombe wananchi wa Tanga mje kwa wingi, mlete watoto wenu. Kuna fursa mbalimbali, kuna fursa za kujiunga na vyuo mbalimbali, mtapata taratibu. Kuna bodi ya mikopo wako hapa, lakini tuna vyuo vya ufundi ambavyo viko hapa. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee kwa wananchi wa Tanga, niwaombe mje mjionee. Lakini pia kwenye vyuo Tanga tunahitaji vyuo vikuu. Ni nafasi ya pekee mje muonane na sisi tuweze, kama mna nia kuanzisha vyuo, tuweze kuwaelekeza na kuanzisha, kuwapa maeneo ya kuweza kuanzisha vyuo. Bahati imekuja sasa, wananchi njooni, tuulize maswali, tupate elimu, ni nini kinachotukwamisha, tufanye nini kuweza kupata hivi nafasi za vyuo vikuu. Lakini pili, niwaombe taasisi sasa vyuo vikuu mwanzishe hata kabla ya kujenga. Tuna wananchi wengi sana, Tanga inapanuka, ina wafanyakazi wengi wanashindwa kujiendeleza hasa katika level ya masters na hata digrii za kawaida, kwa sababu hata waajiri hawatoi ruhusa ya muda mrefu. Lakini mkiwa na vyuo hapa itamsaidia mtu, atafanya kazi jioni, ataenda chuoni. Baada ya hapo ni washukuru sana uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na niombe tena wakati mwingine toeni upendeleo kwa Tanga, na nawashukuruni sana, karibuni sana. Na kama nilivyoeleza kwamba tumewasiliana na uongozi wa elimu, kwa hiyo kesho tumetoa nafasi kwa wanafunzi wote wa sekondari shule zote kuja kuweza kutembelea hapa ambapo watakuwa na nafasi ya kujua. Lakini pia wazazi, kuna wanafunzi wenu waliomaliza form 6, ni nafasi ya pekee baada ya kwenda ku apply Dar es Salaam, sasa ameletewa huduma hapa. Niombe wazazi mje kwa wingi na wanafunzi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.